Vipi mtazamaji wa Rick Media, kama ilivyo kawaida, habari zote zinazo trend kwenye entertainment tunakusogezea kwenye e-trending ya Rick Media. Unachotakiwa kufanya ni kuendelea kukaa karibu na sisi kupitia YouTube channel yetu as Rick Media. Endelea kusubscribe, lakini pia waambie wana kwamba huku ndiko unapopata vitu exclusive kabisa. Mimi naitwa Sarafina Jerry, lakini siko peke yangu, niko na Ricky.
Yes, bwana, hii ni E-Trending ya Rick Media, sehemu pekee ambayo tunakupa info mbalimbali za burudani. Kikubwa zaidi bwana Sera, tuwakumbushe watazamaji wa Rick Media, wanafamilia wa Rick Media kwamba Rick Media inapewa nguvu za kutosha na Tecno Camon 16, simu mpya kabisa kutoka Tecno Mobile Tanzania. Kwa sasa unaweza kuipata kwenye maduka yote ya Tecno Mobile Tanzania ili mwisho wa siku nawe uwe mjanja kama ambavyo wajanja wengine wanaishi hapa mjini. Lakini pia Lifeline Technologies ambao ni wauzaji wa laptops pamoja na computers aina zote, unaweza kucheki Instagram, wanapatikana kama lifeline_tz. Bwana Sera, NANDY ameachia video ya ngoma yake.
Bonge moja la video.
Yes, ya Nibakishie. Ni new music video ambayo imetoka leo ikiwa ni tarehe 16 ya mwezi wa 11 mwaka 2020. As we know kwamba ngoma hii
Audio.
NANDY amemshirikisha ALIKIBA King, mfalme mwenyewe.
Alikiba
Na ngoma ilitoka lini vile?
ilitoka Jumamosi tarehe 14 mwezi Novemba mwaka huu 2020.
Yes, ngoma ndio ilitoka, na of course mapokezi ya ngoma ni mazuri kwa sababu ukiangalia kwanza uwezo wa ALIKIBA wala mtu unakuwa hauna shaka kwa kile ambacho atakiimba, lakini pia hata uwezo wa NANDY pia wala haukutii shaka wewe msikilizaji wa kwenda kusikiliza ngoma yao au kucheki video yao pia.
Wakati tunacheki video hapo, ulisemaje kuhusu wasanii kufanya collab na ALIKIBA?
Yaani wasanii kufanya collab na ALIKIBA imekuwa kama vile ni kitu ambacho wanakuwa excited sana.
Wanakuwa excited. Unafikiri kwa nini?
Nimeliona, sijajua ni kwa nini, kwa sababu hata kwenye swala la picha tu mfano, kwenye picha msanii akipiga picha na Kiba unakuta anaona kama vile
Wakipiga naye picha. This is real deal.
yes, yani kuna special fulani hivi ambao ALIKIBA yuko nao, unajua.
Guys, according to Ricky. Sijasema mimi, ni Ricky.
Mimi nazungumza kwa experience ambayo naiona, kwa sababu unaona msanii akipiga picha na ALIKIBA jinsi ambavyo anaandika hata caption yake, yes.
Haina maana sio kwamba wengine hawafurahiwi, ila ALIKIBA mapokeo yamekuwa makubwa na tofauti.
Nahisi labda ule kujiweka private sana, kuto kujoin na wasanii wenzake pengine inaweza kuwa sababu, kwa sababu kuna wasanii ambao mfano kama Dogo Janja kaja kupiga picha na ALIKIBA ilikuwa ni fiesta sijui ile. Yaani alikaa miaka mingi hajawahi kupata nafasi ya kupiga picha na ALIKIBA.
Lakini nimeona kuna picha aliposti ALIKIBA na akaandika huwa nakukubali sana mdogo wangu.
It's beyond, baby.
Kitu kaa iko.
Yaani hiyo picha ambayo alipiga, yani Dogo Janja picha na ALIKIBA haina hata miaka mitatu. Yaani Dogo Janja kupata picha na ALIKIBA hana hata miaka mitatu.
Sure. Anyways, tumezungumzia ngoma ya NANDY na ALIKIBA. Hivi hii ni NANDY kamshirikisha ALIKIBA, si ndio?
NANDY kamshirikisha ALIKIBA.
Inaitwa Nibakishie.
Nibakishie.
Sasa umesema mapokeo ni makubwa na nini, tunajua ni kawaida watu wakiachia ngoma watu kuposti kazi zao.
Ndio.
Either ni wasanii wa kuigiza, wasanii wa kuimba au watu wengine tu kusupport. Sasa moja kati ya watu ambao wamepost video ambayo haina muda mrefu sana tangu imeachiwa video hii, moja kati ya watu ambao wamepost ni WEMA SEPETU.
Yes. Yes. Watu maarufu unakosea unasema watu wameposti.
Hakika. Tanzania sweetheart.
Tanzanian sweetheart,
Okay, ukaribu wa ALIKIBA na WEMA ni mkubwa sana.
Ni mkubwa sana.
Wana majina yao wanayoitana.
Wanamuita na bichwa.
Bichwa, yes. Sasa baada ya kuposti hii video akaandika sauti sasa. Ila matani matani pembeni. Jamani huyu kaka ana sauti jamani. Alafu kakutana na Miss Kinanda pembeni. Haya. Sema ka video kame perish. Sielewi hapo kwenye perish nimemaanisha nini, ila ndio hivyo hivyo. Sijui bwana harusi hajatoka kajasho kembamba. Bwana harusi ni Billnass, eh?
Yes.
Sema wakati huku naendelea kuangalia angalia Idris kama amepost chochote.
Idris. Sidhani.
Maana Idris ndo mtani wake. Akaandika good music ladies and gents, for our very own Bichwa ambaye ni ALIKIBA and African Princess Nandela. Link kwa bio zao, akawatagi pale official NANDY na official ALIKIBA, kanyimbo kangu on repeat.
Yes, of course, ngoma hii pia sio WEMA SEPETU tu ambaye amepagawa nayo, lakini kwa upande wa Diva the Boss ambaye alikuwa mtangazaji wa Clouds FM, kwa sasa hivi bana yuko zake anapiga mapodcast yake tu. Kwa upande wa Diva yeye ameandika ujumbe huu hapa huu.
Oh yeah.
Hizi videos hizi ningekuwa mimi ni Amina mwenyewe ningemind. Umeona?
Sasa huyu kaka upande wa ALIKIBA, eh?
Hizi videos hizi ningekuwa mimi ni Amina mwenyewe ningemind.
Ila kuolewa na wasanii aisee, maumivu sana, ila wamependezana kwa video lo, ila Alikiba kafaidi katika hiyo sehemu ya kuoga, ila vumilia tu wife wa dunia, kazi ndiyo ilivyo hizi. Maana ujumbe wa Diva the Boss ambaye alishadai kutoka na Alikiba. So kwa upande wa Diva anasema kwamba kuna ameweka party ya mwishoni pale Alikiba anaonekana anaenda kwenye ile kama kajakuzi fulani hivi kananileu kanandi alikopo amekaa kwenye maji hivi, na yeye ameenda kukaa afu amemshikilia hivi NANDY kwa nyuma.
Sema wameendana bana, utani pembeni.
Sema we.
Billnass hajaposti chochote mpaka sasa hivi kuhusiana na video.
Yeah.
Ila ameposti tu hongera kwa ushindi wa tuzo.
Yeah. Of course NANDY jana ameshinda tuzo ya Afrima,
Nandi. Yes. Kwa hiyo masaa 7 yaliyopita yeye ndo kaposti.
ndio aliposti. So of course tuambie pia wana Rick Media kama walikuwa hawafahamu, moja kati ya watu ambao wamevuta tuzo usiku wa jana ambapo zilitolewa tuzo za Afrima ni The African Princess NANDY, ambaye alishinda tuzo ya msanii bora wa Afrika Mashariki, Alishinda.
Yeah.
Na kwa upande mwingine Zuchu alishinda tuzo kwenye kipengele cha Best Newcomer, yani msanii mpya.
Your sister.
Yes, lakini pia wana maneno sana. Lakini pia Diamond Platnumz yeye alishinda msanii bora wa kiume kwa upande wa East Africa, right?
Yeah.
So hizo ni update tu ambazo zipo kwa leo. Pia kama ulikuwa ufahamu ni kwamba Diamond, Zuchu pamoja na NANDY wameshinda tuzo siku ya jana. So Billnass post yake ya mwisho ilikuwa ni kumpongeza mpenzi wake Nandela, mchumba wake Nandela, japokuwa sasa hivi pete yenyewe haipo mkononi, silivuliwa na mashabiki.
Kumpongeza mchumba wake. We, mchumba wake. Mpenzi na mchumba tofauti. Hayo ni mambo private sana. Anyways, hii issue ya kuna nili video kama hivyo, unakumbuka Billnass pia ni msanii, ana video zake ambazo huwa anafanya, lakini kama utakumbuka show ya Empire ya EFM inavyoanza, wageni wa kwanza kabisa alikuwa ni NANDY na Billnass.
Yes. Yeah.
Na moja kati ya vitu ambavyo walivizungumzia ni kuhusiana na wao wanaweza kumanage vipi upenzi wao, uchumba wao na kazi zao za muziki.
Yes.
Billnass alisema yeye ana tabu. Yaani yeye ana tabu kabisa. Kama NANDY anataka kufanya video wala hana tabu, ila NANDY huwa anaenda location kabisa. Kama asipoenda location, basi video ikishakamilika anakuja kuikagua afu anasema hii si ni itolewe.
Nani? NANDY?
NANDY ndio. Kuna ngoma ya mwisho ya Billnass ni ipi?
Si Billnass na NANDY ndo ngoma yake ya mwisho alitoa, ile ngoma ya mwisho ilikuwa ni
Achana na Dumi. Nyingine.
sijajua. Kwa hiyo hiyo ndo
Alitoa vipande tena, Jose ndo alishoot hiyo video. Kuna vipande aliambiwa atoe.
kwa sababu Billnass akajiachia sana mtoto mzuri.
Yes.
Sasa mambo gani hao sasa ndugu yangu? Hayo ndio mambo ambayo watu hawataki kwenye kazi.
Sasa Billnass mwenyewe anakuambia mimi sina tabu. Yaani afanye tu, mimi sina tabu. Anakuambia ile ambayo yuko na Harmonize aliiona, ambayo yuko na Omi aliiona na akaona it's not a case kwa sababu ni kazi, ila mwenzake ana shida na yeye hana tabu.
Yeah. NANDY shida.
NANDY anakuambia hiyo itoe kwanza, itoe.
Bwana mtazamaji wa Rick Media, hiyo ndo update ambayo tuko nayo leo, ambapo mwanadada WEMA SEPETU Tanzanian Sweetheart yeye amepagawa of course na sauti ya ALIKIBA kwenye kolabo yake ya Nibakishie ambayo ameshirikishwa na The African Princess NANDY. Lakini pia Diva the Boss ameweza kutoa moyoni mwake kuhusiana na namna ambavyo kukuwa na mahusiano na wasanii ni kazi, kutokana na vitu ambavyo vinatokea katika kazi yao ya sanaa. So hii ni Rick Media, nilikuwa na Serafina, lakini kikubwa zaidi ni kukumbusha usiache kusubscribe YouTube channel ya Rick Media, lakini pia kututembelea kwenye akaunti zetu za mitandao ya kijamii Instagram, Facebook na Twitter.
Yeah.
Tunapatikana kama Rick Media TZ.